Unahisi kwamba mbadilisha?
Ametaja, amesema Porto ni timu nzuri sana. Amesema kwamba ni timu ambayo ukiangalia wana kocha mzuri, wachezaji wazuri, kila idara imeimarika, na anasema kubwa kwamba ndiyo ni timu nzuri, lakini ana furaha sana kwamba sasa wamerudi tena katika michuano baada ya miaka mingi.
Baada ya miaka 7 bwana.
Sasa ni kwenda kujitangaza, kwenda kujitangaza. Kwa hivyo siku nimesikia kauli yake, lakini amesema kwamba Porto ni timu nzuri, lakini wana furaha kurudi baada ya miaka mingi kwenda kutangaza kwamba pia wamerudi. Naam.
Haya, Napoli na Barcelona mkungai bwana.
Napoli bana.
Lakini hii Barcelona sio ile Barcelona kina Messi bwana. Hii inapigika hii.
Bas inapigika na Napoli nayo.
Hata timu yetu ya Standard Group hii, timu yetu ya boli hii.
Wewe ukiokota hapo Hassan Juma, Zubeda Kome, Marwa unapiga Barcelona.
Tunawapiga hawa.
Na naangalia Napoli pia msimu jana ilishinda ligi, ilikuwa inawaka moto kama kala mpera, lakini imeshuka sana. Kufikia sasa imepigwa mechi 9. Imepoteza mechi 9.
Na ndio ndio mabingwa watetezi hawa wa Serie A.
Watetezi wamo nafasi ya 9 huko chini.
Watu kabisa.
Barcelona nafikiri sasa nani, Girona imepigwa mechi 2 mfululizo, sasa wana alama 2 nyuma ya Girona. Wakishinda mechi moja tu nawaruka. So Barcelona kidogo inaonekana huu msimu watakuwa top 4 na watakuwa nambari 2. Itakuwa ni mechi ngumu, lakini si kwamba Barcelona akijipanga watamuuma Napoli.
Angalia Marwa, kocha wa Barcelona Xavi
Naam.
Hey.
ataondoka mwisho wa msimu, manake kumekuwa na checheche nyingi za maneno pale Barcelona Hispania kule. Sijui namwangalia sasa wakati fulani wanapocheza hana yale makeke makeke, haya hajitumi sana, ametulia tu, anaona tumalize msimu mimi niende nigure.
Xavi na Barcelona kuna kitu ambacho kinawasukuma kwa sasa hivi. Ule uhuru wa Barcelona ambao ulikuwepo katika miaka ya nyuma sasa hivi haipo. Wanaangaliwa sana na FFP, Financial Fair Play, namna gani wanaingia sokoni, namna gani wananunua wachezaji. Na ukiangalia na konga
Kuna wakati kuanga marefa.
Kuna hizo tetesi pia.
marefa ni sawa, ni sawa. Lakini kikubwa wanaotegemewa sasa hivi, tegemewa kubwa zaidi katika kikosi cha Barcelona sio wachezaji ambao Barcelona imewekeza senti kuwatafuta, ni wachezaji ambao wametoka kwenye akademia. Na hicho ndicho kitu nafikiria kimeweza kulemaza makali makubwa sana ya Barcelona msimu huu, lakini uwezo wanao pia, licha kwamba wameweka mzigo mzito sana kwa wachezaji chipukizi, uwezo wanao mkubwa zaidi Barcelona, lakini nadhania Napoli kwa sababu watakuwa nyumbani watakuwa wanajipatia ushindi dhidi ya Barcelona.
Lakini Marwa, huyu bwana yuachechemea, huyu pia amejikwaa.
Huyu ni mchezaji wa 12 upande wake Napoli kwa hatua kwamba wanacheza nyumbani inaongezea ladha fulani na nguvu fulani kwao dhidi ya Barcelona.
Lakini hao na ugonjwa wenu wamesema wote wanachechemea, lakini kuna mgonjwa mmoja aza kunywa uji, mwingine hawezi kunywa kabisa. So nafikiri hapa uliposema Barcelona ina nafasi kubwa katika ligi yao, kuna kidogo kitu fulani.
So nani hawezi kunywa uji kati ya wawili? Ndio.
Alafu aliposema Xavi ametangaza kwamba anaondoka, akasema kwamba ligi ndiyo imeotoka, amekubali ligi imeotoka. Sasa amesema kwamba watajitahidi kidogo Champions League, uone kama wanaweza shinda Champions League ama ufike katika ile hatua ambayo ya mashabiki wataridhika kwamba wamefanya kitu. Wanaweza beba, you never know. Wanaweza beba.
Champions League.
Wanaweza.
Na pia katika
Historia.
Champions League gani?
awamu ya makundi unajua walimaliza wakiwa mbele Barcelona katika nafikiri ni kundi F kama sijakosea.
Lakini sasa
Walikuwa mbele, walimaliza wakiwa mbele ya hawa Porto ambao wanapiga na Arsenal.
Angalia jamaa. Oh, Barcelona washinde Champions League.
lakini Barcelona wakati huu, hii si Barcelona ambayo hii Barcelona Real na Bayern ni ligi moja wakati huu.
Ni Champions League gani hiyo tunazungumzia ama
Hii haiwezi mpiga Arsenal, haiwezi mpiga Real, haiwezi mpiga Man City, haiwezi mpiga Atletico, haiwezi mpiga Inter Milan. Yaani wapo tu.
wazungumzia Bayern Munich kwa jua Thomas Tuchel mwisho wa msimu pia yeye atajiunga na Xavi.
Atakuwa anaondoka, lakini huwezi jua ni binadamu anaweza badilisha mambo hapo katikati. Waseme kumbe kulikuwa na ni dressing room tu kidogo atalainisha na aendelee.
Ana hitilafu kitu.
Haizi rudi. Angalia Kiplimo. Kuna ligi ya conference ile, kuna mchuano nafikiri mmoja leo kama sijakosea.
Mmoja UEFA Conference League.
Kidogo kidogo kwa haraka haraka tu Gent dhidi ya Maccabi Haifa pengine kwa haraka haraka sababu ya muda.
Gent ni mechi ambayo nafikiri kwamba ukiangalia vizuri timu za kutoka kule Ubelgiji huwa ni nzuri sana zikiwa nyumbani hasa, alafu timu za kutoka Israel kumekuwa na machafuko.
Naam. Waisraeli hawa.
Mpira pia umetatizika kutokana na machafuko yamekuwa na vita hapa kule.
Na Urusi.
Nafikiri itakuwa ni mechi nzuri sana kwa timu ya Gent kupata ushindi kabla ya mechi ya mkondo wa pili. Naam.
Kunradhi. Umesema machafuko nikasema na Urusi. Sina Urusi bwana. Urusi ni Ukraine.
Ukraine.
Palestina.
Mnanisaidia saidia ni Palestina kule ndio?
Palestina.
No, bila hivyo tunaelewa.
Haya. Haya, Maru, wasemaje Gent dhidi ya Maccabi Haifa?
Nafikiria katika michuano ya Europe ama Ulaya wana tajriba nzuri zaidi. Maccabi Haifa katika ligi ya nyumbani wamekuwa wakifanya vizuri msimu baada ya msimu baada ya msimu, lakini kwa sababu ya experience ambayo wanao nafikiria itakuwa ni mechi ngumu zaidi, lakini Gent kwa sababu wako nyumbani wana nafasi nzuri zaidi ya kulipiza kisasi. Naam.
Haya, tutaangazia hayo yote hapo kesho majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Kwa niaba ya wote waliofanikisha makala ya Zilizala Viwanjani, asante sana kwa kuniazima macho na masikio. Tufanye vivi hivi hapo kesho. Mimi ni wako Hassan Juma, lakini kukumbusha tu leo game itakuwa Mkangai, mbona usemi Mkangai?
Tupo na watangazie mechi. Sasa singekatiza kama unazungumza, you're the boss, kwa nangoja umalize, alafu utumie tu akili tuulize.
Bro.
Sasa
Ataanza kunusu tayari.
Haja kutukana. Amekukumbusha.